Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول ربنا في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu mashekhe, walimu wenzangu, lakini vile vile na wanafunzi wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kabla ya kuanza kuzungumza mada nilopewa, pia ningependa niungane na mudir wa markazi ya Ahlul Bait kuwapongeza mabwana hawa wa TIF na TIMSIU kwa kuweza kuandaa semina kama hii ambayo bila shaka inaweza kuleta chachu ya maendeleo katika jamii ya Kishia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape moyo huo waendelee nao, angalau wakithirishe semina sampuli hii, kwa sababu ndizo zitakazofanya kile kinachoitwa marhalatul wa'i, ile hatua ya kuraise awareness ya watu ili kuleta mwamko katika jamii ya wafuasi wa Ahlul Bait. Sasa mada niliyopewa mimi inasomeka umuhimu wa tablighi katika mashule Tanzania na namna ya ufikishaji. Umuhimu wa tablighi katika mashule Tanzania na namna ya ufikishaji. Tukiitizama mada hii ina vipengele vikubwa viwili. Kipengele cha kwanza ni umuhimu wa tablighi katika mashule. Wenyewe wameandika katika mashule. Tunaweza kusema umuhimu wa tablighi katika shule Tanzania ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, namna ya ufikishaji. Kwa hiyo tutaitizama mada hii kwa vipengele viwili hivyo. Kwanza, umuhimu wa tablighi katika shule. Pili, namna ya kufikisha. Na mara nyingi tunaposema tablighi, ambayo maana ya tablighi ni kufikisha, lakini tunapolitumia neno hili hueleweka kwamba kinachofikishwa ni kipi. Kwa hivyo bila shaka makusudiwa ya kile kitakachofikishwa ni elimu ya Kiislamu, elimu ya kidini. Sasa kabla ya kuanza mazungumzo yetu, ningependa kwanza niandae mazingira ya kuweza kuelewa maelezo yatahusu umuhimu wa kufikisha, lakini na namna ya ufikishaji. Kwanza tuzungumze kuhusu ni kwa nini tuzungumzie umuhimu wa tablighi kabla ya kujibu hivyo vipengele viwili. Kwa nini tuzungumzie umuhimu wa tablighi katika mashule? Hili litatuandaa au litaandaa mazingira mazuri ya kuelewa kile ambacho tunataka kukizungumzia.
Kwa sababu suala hili au mada hii ya umuhimu wa kufikisha elimu ya kidini katika shule za kisekula isingekuwa na maana kama ingekuwa inazungumzwa katika kile kipindi ambacho katika historia kinaitwa Medieval Age, Middle Ages, Al-Qurun al-Wusta, zile karne zinazoitwa nzakati takriban, kwa sababu tunazungumza na walimu na wasomi na wao wanafahamu zaidi kuliko mimi. Tukizungumza kuanzia karne ya 5, kuanguka kwa Roman Empire kuanzia karne ya 5 mpaka karne ya 15, kipindi hiki isingefaa kutoa mada ya sampuli hii kwa Waislamu, kwa sababu kipindi hichi ambacho Ulaya ilikuwa katika kiza, katika Dark Ages, wakati huo hapakuwa na dichotomy, yani kutenganisha baina ya Waislamu juu ya elimu mbili hizi. Yani katika kipindi hicho unapozungumza kiongozi wa kidini, unapomzungumza shekhe, unapomzungumza imamu, ni mtu ambaye alikuwa na misingi ya elimu zote hizi tunazoziita kuwa ni za kisekula na hizi ambazo tunaziita kuwa ni za kidini, kwa kipindi hicho cha karne ya 5 mpaka karne ya 15, bali kabla ya karne ya 5 vile vile. Kwa hivyo utaona kwamba kuna tatizo lilotokea hapa mpaka ikafaa kuwekwa mada ya sampuli hii. Kuna tatizo lilotokea hapa katikati lilosababisha kufaa kuwekwa mada ya sampuli hii, kwa sababu leo hii kuna dichotomy baina ya elimu iitwayo ni ya kisekula na elimu inayoitwa kuwa ni ya kidini. Sasa katika kipindi kile kiongozi wa kidini, kwa mfano tunamzungumzia Ibn Sina, Avicenna. Katika kipindi kile alikuwa ni mwanafalsafa, alikuwa ni daktari mzuri, lakini wakati huo huo alikuwa ni hafidhul Qur'ani na alikuwa amehifadhi vitabu mbalimbali vya hadithi. Kwa hivyo alikuwa ni msomi mzuri wa masomo yaitwayo kuwa ya kidini leo hii na masomo yanayoitwa kuwa ni ya kisekula leo hii. Sijui kutokana na mwangwi huu tunasikilizana kule nyuma? Tunasikilizana inshallah kina dada kule. Sasa kwa kipindi kile suala kama hili lisingefaa kutolewa kama mada. Na tunafahamu sote kwamba mamia ya maulama wa Kiislamu katika kipindi hiki walikuwa ni wasomi wazuri walioasisi elimu nyingi ambazo ni maarufu katika ulimwengu wa sasa. Kwa hiyo tunapozungumza kwa mfano kuhusu Ibn Sina, tunazungumza mtu aliyeasisi misingi ya udaktari, ya medicine. Tunapomzungumza mtu kama Ibn Rushdi, tunazungumza mtaalamu ambaye ulimwengu wa sasa hivi wa kimagharibi unafaidika na elimu zake. Tunapozungumza kuhusu mtu kama Ibn Khaldun, hatuzungumzii msomi wa kidini tu aliyesoma akapata maarifa ya Qur'ani, lakini tunazungumzia mwana historia. Na tunaposema mwana historia, tuna maana si mwalimu wa historia, bali mtu aliyeasisi jambo jipya katika historia, aliyeweka mambo mapya ambayo hayakuwepo katika falsafa ya historia. Na wengi wengine kina Bairuni, kina Al-Khawarizmi, Ikhwanu Safa na wengi wengine ambao na hakika nyinyi mnawafahamu kuliko mimi. Sasa hii topic imefaa kuitwa hivyo kwa sababu tu ya kuwepo na hiyo tunayoita dichotomy baina ya elimu inayoitwa ni ya kidini na elimu inayoitwa kuwa ni ya kisekula. Sasa kuna haja ya kuzungumza umuhimu wa kupeleka maarifa ya kidini katika shule zetu.
Kwa sababu pindi wanapokuwa mashuleni kule kuna wanachokikosa, lakini kwa bahati mbaya kwamba na wale tunaowatarajia wapeleke na wenyewe wanakikosa kitu kingine, sehemu ya pili ya elimu wameikosa. Kwa hivyo kuna dichotomy hapa baina ya elimu mbili. Sasa hili nilitaka nilizungumze, lakini je, limetokea hivi hivi tu ikawa Waislamu sasa wanatenganisha baina ya elimu mbili, elimu ya kisekula na elimu ya kidini? Haya mambo yametokea tu ghafla. Kwa nini Waislamu wa jana pindi Ulaya ilipokuwa katika kiza, kwa nini hawakuwa wakitenganisha? Maulama wengi unaowafahamu, hata hao wanaotegemewa na mawahabi kama kina Ibn Taymiyyah, walikuwa ni wasomi wazuri pia wa mambo ya haya yaitwayo ya kisekula. Na katika hizi zinazoitwa ni madrasa, watu wakisoma hisabati, wakisoma biolojia, wakisoma kemia, wakisoma fizikia. Kwa hivyo hapakuwa na kutenganisha, kama ambavyo leo hii zimebaki taaluma kama logic, yani mantiq na falsafa kwa ujumla, labda na literature ya Kiarabu na elimu za lugha ya Kiarabu, ndizo taaluma ambazo zimebaki zinaweza kumfanya mtu akafanana na msomi wa kisasa wa kisekula. Sasa haya mambo hayakutokea ghafla, na ili kuyafahamu kwa mukhtasari tutazungumza mambo mnayoyafahamu nyie vile vile, kwa sababu tuko katika nafasi ya kuchokoza mada ili tuweze kuchangia. Sababu ya kuwepo na kutenganisha baina ya taaluma hizi mbili ni ile historia ya kukua kwa secularism, usekula, ambapo mara nyingi panapozungumzwa kuhusu usekula tunafahamu sana kutenganisha baina ya dini na state, dola, kwa maana ya kwamba nchi, dola isiongozwe na viongozi wa kidini, dini isiwe inaongoza dola. Japokuwa hii sio maana halisi ya usekula, japokuwa mazingira ya kisekula yalitokana na nafasi za kisiasa walizopewa au walizokuwa nazo viongozi wa kidini, hasa wa Kinasara Ulaya, na kutumia nafasi ile vibaya. Pindi kanisa lilipokuwa likitawala siasa ya Ulaya kwa kipindi kirefu, palitokea mgongano baina ya elimu na maendeleo ya kielimu na viongozi wa kikanisa, viongozi wa kidini ambao ndio walikuwa viongozi wa kisiasa. Kwa hivyo wanasayansi walipogundua mambo mbalimbali ya kisayansi, viongozi wa kisiasa waliokuwa ni viongozi wa kidini waliyapinga, waliyakataa. Na walipokataa hawakutosheka tu kukataa, waliwaadhibu wale waliogundua na waliwataka wengine watubu hadharani. Na sote tunafahamu kisa cha Galileo. Galileo akatubu, na nitapenda kama inawezekana kwa mukhtasari tunisome ile toba ya Galileo ilikuwaje. Galileo alisimamishwa hadharani kwa sababu alizungumza kuhusu dunia inazunguka, na akazungumza kwamba dunia ni duara, na viongozi wa kidini ambao walikuwa ni viongozi wa kisiasa wakakataa. Akaletwa mbele ya hadhara atubu. Akasema hivi: ana Galileo fi 70 aman min hayati, mimi Galileo mwenye umri wa miaka 70, arkau ala rukbatayya amama hadharatikum, ninarukuu kwa magoti yangu mawili mbele yenu viongozi wa Kinasara. Wa atubu, na natubu, walkitabu almuqaddasu amama aini au ainaya, na hiki kitabu kitakatifu kikiwa mbele ya macho yangu. Wa almasuhu biyadi, Na ninakigusa na kukishika kwa mkono wangu. Wa unkiru da'wa harakati al-ardhi, na ninapinga madai yangu ya kwamba dunia inazunguka. Wa atruduha anni wa atanafara minha, na ninaifukuza rai hiyo na mtazamo huo uwe mbali kabisa na mimi. Hii ilikuwa ni toba ya Galileo mbele ya viongozi wa kisiasa ambao ni viongozi wa kidini. Sasa haya mazingira yalipotokea Ulaya, ikaonekana kwamba dini ni kinyume na maendeleo, hasa maendeleo ya kisayansi. Na kwa maana hiyo ni kwamba hatuwezi kutegemea dini kuendesha maisha yetu, bali tutategemea vigezo vya kisayansi, maelezo ya kisayansi, empirical evidences, ushahidi wa kisayansi katika yale ambayo tunaona kwamba ni kikwazo katika maendeleo yetu. Na ndio utaona watu kama kina Karl Marx waliposema dini ni opium of the people, ni kilevi cha watu, ni kwa sababu waliishi mazingira ambayo dini ilinyanyasa. Na kipindi cha feudalism, al-iqta, viongozi wa kidini ndio waliohodhi na kumiliki ardhi na kuwatumikisha watu. Kwa hivyo raia wa kawaida walichukia dini, wakaiona dini si kwa ajili ya maendeleo, bali kwa ajili ya kuwanyonya watu, kwa sababu mali zote ziko chini ya taasisi za kidini na chini ya viongozi wa kidini. Na hata kuibuka kwa kanisa la Anglikana ni kwa sababu ya kupinga kanisa Katoliki na namna ambavyo waliona jinsi ambavyo lina dhulumu watu. Kwa hivyo kina Calvin na Martin Luther wakaweza kuibua kanisa jipya la Anglican ambalo lilikuwa lina oppose kanisa la Catholic kwa sababu ya namna ambavyo walitawala kidhulma na kupokonya watu mali zao. Bali katika baadhi ya nchi, haya mnayoyaona Saudia leo hii ya viongozi wa kiwahabi kutandika watu na kuwalazimisha wafunge maduka yao, watu wameajiriwa kwa ajili hiyo. Kanisa moja lilitumia fursa hiyo kuwaadhibu watu wa makanisa mengine kufata ibada zile ambazo wanaziamini wao. Kwa hivyo pakaibuka makanisa mengine, na ndipo upinzani wa kikanisa ukaanza. Watu kama kina John Locke, anafahamika ni filosofa wa miaka ya karibuni ya Ulaya, akaandika risala yake, Risala Tutasamuh, kwamba pawepo na kusameheana na watu kuvumiliana wanapotofautiana kidini, kwa sababu lilikuwa halipo Ulaya hili. Uingereza watu wamechapwa sana kwamba lazima wafanye ibada Jumapili. Wale wenye ibada siku ya Jumamosi au siku nyingine walikuwa marufuku, kwa sababu kanisa moja lilikuwa limeshika hatamu. Sasa kwa nini nayasema haya? Nayasema kama utangulizi wa kwamba ilipowekwa mada hii ni kwa sababu inatokana na mtiririko wa matukio ya kihistoria yaliyoitenganisha dini na maisha ya kawaida ya binadamu na kukua kwa dhana ya usekula, secularism, na kutokana na kuwa imani ya wataalamu wachache wa Ulaya ilikuwa ni kwamba dini inarudisha maendeleo nyuma, na kwamba, na hapa nitatoa mifano miwili, watu kama Sigmund Freud, mwanasaikolojia, akawa anaamini kwamba jamii kisaikolojia inapitia marhala matatu. Marhala ya kwanza, hatua ya kwanza ni superstition, kuamini uchawi na mambo kama hayo. Ikitoka hapo inahamia katika religion, dini. Ukiona watu wanaanza kusema kuna Mungu ambaye ndio anaeleta balaa zote, anaeleta neema zote, pakitokea tetemeko anasema Mwenyezi Mungu ndio kaleta, kaadhibu watu. Hakuna vigezo vya kisayansi kwa nini limetokea. Ujue watu hawa kisaikolojia wako katika hatua ya pili ya kukua. Kisha hatua ya tatu ni sayansi. Nini maana ya sayansi? Kwa maana ya kwamba sasa hakuna haja ya kuamini dini na kuamini revelation knowledge, bali kinachotakiwa sasa hivi ni kuwa na vigezo vya kisayansi katika kutatua matatizo yanayotokea katika jamii. Vigezo vya Kisayansi. Na hapa nitoe mfano wa haraka haraka, ndipo mtaona mfano huu tunaotoa mara nyingi, lakini niutoe katika hadhara hii ueleweke. Ndio utaona kwamba ilipotokea masala ya homosexuality, waziri mkuu wa Uingereza aliyepita Cameron aliposema kwamba nchi zitakazokataa kuwapa haki na uhuru wa wale wapenzi wa jinsia moja kuoana na kutengeneza familia, hatutozipa msaada. Uganda kupitia rais wake walisema kwamba sisi hatutowapa haki hiyo, ni kinyume na maadili yetu, na kama ni misaada msitupe. Baadhi ya nchi kama Denmark na nyingine zikakata misaada. Na alipoona kwamba mabwana wako serious, alirudi nyuma akasema hivi, tutafanya utafiti wa kisayansi, ikigundulika kwamba hawa wapenzi wa jinsia moja ni maumbile yao, hawavutiki kwa jinsia tofauti, bali wanavutika kwa jinsia ambazo ni moja. Ikiwa proved scientifically kwamba ni maumbile yao, tutawapa haki hiyo. Maana tunaielewa hapa ni kwamba huyu Mungu sayansi sasa yeye akisema anaitikiwa, lakini Mungu aliyesema kwamba haifai, hapakuwa na empirical evidences za kuthibitisha kwamba haifai. Hapa ndipo ambapo sayansi inashika hatamu. Sayansi inaweza kutuambia kwamba pombe hii ni haramu na hii si haramu. Hii ni haramu kwa sababu haina vipimo, na hii ni halali, pombe halali kwa sababu ina vipimo, kiwango cha kilevi na mfano wake, itaitwa ni pombe halali. Sasa Auguste Comte ambaye ni Mfaransa huyu, na yeye vile vile akasema binadamu jamii kijamii anapitia katika marhala matatu. Ya kwanza ni religion, dini, kuamini dini. Pili philosophy, falsafa. Tatu science. Kwa hiyo wanakutana wote katika science kwamba ni hatua ya maendeleo ya tatu, na kushikamana na dini ni hatua iliyopitwa na wakati kimaendeleo. Sasa kwa maana hiyo ni kwamba dini imewekwa iwe ni kwa ajili ya maeneo ya ibada na wala si jambo linalohusu maisha yetu ya kila siku. Na ndio utaona kwamba nafasi ya dini inaendelea kufinywa kila siku. Mtoto hawezi kupata fursa sasa ya kusoma dini kwa sababu ile elimu ya kisekula imembana sana mtoto na kuchukua muda wake wote, kiasi kwamba zamani tukienda shule tukiwa na miaka 7, na mara nyingine hata miaka 7 haitoshi mpaka uzungushe mkono uweze kushika sikio la pili. Sasa hivi miaka 2 anakwenda shule. Sasa madrasa atasoma lini? Watoto wa primary wanasoma tuition na wako makini sana kuhakikisha wanafaulu darasa la 4 kisha wanafaulu darasa la 7. Muda wa kusoma, nakumbuka miaka kama 18 19 tulikwenda Pemba iliyopita, tukatembelea madrasa moja kubwa sana ambaye mwalimu wake ni marehemu sasa hivi. Kisha mwaka juzi tumeitembelea madrasa hiyo hiyo, idadi ya wanafunzi ni wachache sana sana sana, na ukiwauliza walimu wanasema shule, mitihani, tuition, homework ndio vitu ambavyo vinawaondosha vijana katika mashule, katika madrasa. Na utamaduni wa kwamba kijana akimaliza primary ni mtu mzima, haendi tena madrasa, madrasa za watoto unatawala. Sasa hapo ndipo ambapo panakuwa na dharura sasa ya kusema umuhimu wa tablighi katika mashule Tanzania na namna ya ufikishaji. Huu ni utangulizi ambao nilikusudia kuutoa ili tuelewe kwamba kwa nini tuzungumzie haya. Na karne zilizopita kama tulivyotaja, ilikuwa hakuna haja ya kuzungumzia haya kwa sababu ilikuwa hakuna hiyo dichotomy baina ya taaluma mbili hizi.
Sasa baada ya hapo tunaweza sasa kujaribu kutizama suala zima la umuhimu wa kufanya tablighi katika shule zetu na namna ya ufikishaji. Kwanza, nukta ya kwanza ya umuhimu wa kufikisha elimu za kidini, taaluma za kidini katika shule zetu, nukta ya kwanza inahusu suala la kisheria. Kiislamu tuna aina mbili za elimu. Kwanza kuna revelation knowledge ambayo inaitwa ilmu alwahi. Ilmu alwahi ni ile elimu ambayo direct inatoka kwa Mungu, yani moja kwa moja inatoka kwa Mungu kupitia Jibrili kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenda kwa labda mitume wengine na watu watukufu maasumin. Hii sio ilmu al-iktisabi, ni elimu ya direct kutoka kwa Mungu, revelation knowledge. Hii ni ya kwanza, ni elimu ya kwanza. Na utaona kwamba ulimwengu wa sasa hivi hauipendi elimu hii kwa kigezo cha kwamba haijali akili ya binadamu, haina empirical evidences. Kwa wenzangu wale waliosoma vioni Kiswahili, kutokana na elimu hii ya wahi, sisi watu wa dini, Waislamu na Wakristo na wengine wanaoamini elimu ya wahi, tunaitwa kuwa ni wadhanifu. Wadhanifu kwa sababu tunategemea dhana zaidi, sio yakini. Na hawa wenye elimu za kisasa zinazohitajia utafiti kuthibitisha jambo wanawaita kuwa ni wayakinifu. Kwa hiyo kuna wadhanifu na wayakinifu. Kwa hiyo wanatuita sisi kuwa ni wadhanifu kwa sababu sisi tukiambiwa Mungu amesema inatosha. Qala Allahu qala rasuluhu. Sasa Mungu kasema kitu fulani, tunaweza tukafanya utafiti, lakini sisi tunakiamini. Yu'minuna bilghaib, tunaamini ghaib. Wa bil akhirati hum yuqinun, tunayaqini ya mambo ambayo hatuyaoni, lakini kwa kuelezwa na Mungu. Dunia sasa hivi inasema hapana, binadamu ana kitu kinachoitwa reasoning, maelezo ya kwa nini. Taban sisi hatusemi kwamba katika Uislamu hakuna reasoning, lakini wao kwa sababu sisi tunamtii Mungu bila kuuliza, atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara. Mungu akishasema hatuna khiari, hiyo ni ilmu tosha. Hii inaitwa revelation knowledge ambayo inapingwa na dunia ya kisekula leo hii. Elimu ya pili ni hii elimu ya mashuleni, utaiita ni elimu ya kisekula, utaiita ni elimu ya kukufunza mazingira yako ili uweze kuishi, kujua uvuvi, kujua ujenzi, udaktari, tiba, elimu ambazo tunazipata katika vyuo vyetu vya leo. Elimu hizi ni elimu zinazotoka kwa Mungu, lakini indirect, kwa njia ambayo sio ya moja kwa moja. Kwa hivyo tuna elimu za moja kwa moja zinazotoka kwa Mungu, ni revelation knowledge, na kuna indirect education inayotoka kwa Mungu, knowledge inayotoka kwa Mungu ambayo ni hizi elimu tunazozisoma. Vipi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, Mwenyezi Mungu kakutoeni katika matumbo ya mama zenu ili hali hamjui chochote, hamjui kitu. Kisha wajaala lakumus sam'a wal absara wal afida. Mungu hakusema kwamba amekutoeni katika matumbo ya mama zenu hamjui chochote kisha akakufundisheni. Hajasema hilo.
Bali amesema kisha akakujalieni kuwa na masikio, kuwa na macho, kuwa na nyoyo, vifua. Nini maana yake? Maana yake akakupeni njia zile common senses, njia za ufahamu, ili mzitumie kupata maarifa. Kwa hivyo kakutoeni katika matumbo ya mama zenu, hamjui chochote, lakini akakupeni nyenzo za kupata maarifa. Na nyenzo zenyewe kwanza Mungu kataja baadhi: as-sam'a, masikio; al-absara, macho; al-afida, vifua, nyoyo, na mara nyingine wengine wanatafsiri kwamba akili. Na hizi ni njia za maarifa za binadamu. Hatutaki kwenda mbali ambapo mufassiruna wanatafsiri kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu amezungumza as-sama, kwanza sikio. Ni kwa sababu katika njia zozote zile, zote zile za ufahamu, zile al-hawasi al-khamsa, common senses, sikio ndio lina nguvu zaidi na ndio la kwanza. Binadamu kama mnavyofahamu, mtaalamu yule wa nadharia inayofahamika kama cognitive theory of development, Jean Piaget, anazungumza kukua kwa akili ya binadamu. Yeye amegawa kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 2. Waislamu wanazungumza kwamba binadamu anaanza kujifunza tangu akiwa katika tumbo la mama yake. Asamaa, sikio lina nguvu sana. Mtoto akiwa katika tumbo la mama yake anaanza kupata maarifa kwa kusikia, na ndiyo maana mama anaambiwa asome Qur'ani zaidi, asisikilize nyimbo na mambo ya ovyo ovyo, kwa sababu hii njia ya sikio ni ya kwanza kabisa ya kupata maarifa. Na njia hii si kama macho, kwamba binadamu akilala macho hayafanyi kazi, bali ni njia ambayo hata akilala binadamu inafanya kazi. Ndiyo maana anapokuwa mtu amelala, watoto wanaambiwa wasipige kelele, watamwamsha, kwa sababu ikiwa usingizi wake si mzito atasikia sauti. Masikio hayaachi kusikia eti kwa sababu mtu kalala, bali usingizi ukiwa mzito atachelewa kusikia, lakini kelele zikiwa nyingi zitamwamsha, kwa sababu masikio anafanya kazi hata kama amelala. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu alipotaka ashabul kahfi walale sana, alisema wadharabna ala adhanihim, kana kwamba tuliyaziba masikio yao, sauti zozote zinazotokea wasisikie, hivyo wasiamke. Kwa sababu hii njia ya ufahamu ya sikio ndiyo ya awali na inafanya kazi wakati wowote. Sisi Waislamu hatusemi kama Piaget alivyosema kuanzia azaliwe, bali kabla hajazaliwa. Na anapozaliwa, jambo la kwanza kwa Waislamu ni kumwadhinia. Kwa nini anaadhiniwa mtoto asiyejua chochote? Tabana anaelewa, na adhana ina athar, na tunapomwadhinia kwa sababu sikio ni njia ya ufahamu, na atapata knowledge na maarifa, na ataitikia ule mwito akiwa mtu mzima. Sasa kwa hivyo Mungu kaleta revelation knowledge, lakini akatupa nyenzo, wajaala lakumus sam'a wal absara wal afida. Sasa ni wajibu wako wewe kutumia macho kuobserve, njia ya kusoma kwa kuona, kwa kusikia, kwa kugusa, kwa kuonja, kwa kunusa. Hivi vyote vimpe binadamu maarifa aweze kuweza kupambana na mazingira yake. Hii ina maana kwamba revelation knowledge ni yetu, acquired knowledge ni yetu vile vile. Ilmu iktisabi, elimu ya kutafuta, kutumia nyenzo tulizopewa ni ya kwetu. Lakini sasa tunakuja katika suala hilo, nukta ya kwanza kisheria. Sisi Waislamu tuna elimu ambazo ni wajibun aini kuzisoma na elimu ambazo ni wajibun kifai kuzisoma. Nini maana ya wajibu aini? Wajibu aini ni ule wajibu unaompasa kila mmoja katika sisi, kila mmoja anapaswa atekeleze hilo, unaitwa wajibu aini. Kwa mfano, Nitoe mfano tu haraka. Kuswali kwa mtu mzima mukallaf ni wajibu aini, kila mmoja anapaswa kuswali. Lakini kumuosha maiti si wajibu kwa kila mtu. Ina maana baadhi wakimuosha ule wajibu utaanguka kwa wengine. Lakini wakiacha wote, wote wataingia katika dhambi. Sasa wajibu aini katika elimu ni zile elimu za kidini. Na hili tulielewe kwa sababu tunazungumza umuhimu wa kufikisha elimu za kidini katika shule zetu za kisekula. Kwa hivyo kisheria, elimu za kidini ni wajibu kusoma kwa kila mmoja, wajibu aini. Ni zipi hizo? Tunapozungumza dini tunazungumza mafiga matatu. Figa la kwanza ni akida, itikadi. Figa la pili ni sheria, na figa la tatu ni akhlaqi, yani maadili. Kwa hivyo tunapozungumza dini tunazungumza vitu vitatu vikuu: akida, sharia, akhlaqi. Hakuna zaidi ya hapo. Sasa tutizame akida. Akida kama alivyosema mmoja katika maimamu, awwalu dini maarifatu, kitu cha kwanza katika dini ni kumtambua Mungu. Suala la kumtambua Mungu ni la khiari kwa Muislamu. Ni wajibu kwa kila Muislamu amtambue Mungu, aifahamu tauhidi, afahamu utume, afahamu siku ya malipo. Huu ni wajibu aini, sio khiari wala sio wajibu kifai. Kila mmoja lazima alijue hilo. La kwanza hilo. Tunapokuja katika sheria, sio wajibu kujua kila jambo la kisheria katika Uislamu kwa Muislamu, lakini ni wajibu kujua masala yanayokukumba kila siku katika maisha yako. Hivi ndio maulama wetu wanavyosema. Kwanza kuna yale uliolazimishwa: kuswali, kufunga, tohara. Vyote hivi ni wajibu kwa sababu vinakukabili katika maisha ya kila siku. Kwa hivyo ni wajibu kwa Muislamu ajue tohara, na ataulizwa na Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni mwanaume ajue vitu najisi ni nini na vitu tohara ni nini, namna ya kujitoharisha, namna ya kuoga janaba. Ikiwa ni mwanamke ajue tohara yake, ajue hedhi yake, ajue nifasi yake, ajue istihadha yake, ajue kujitoharisha. Huu ni wajibu wa kila mmoja kufahamu, kwa sababu ndio masala yanayomkabili kila siku katika maisha yake ya kila siku. Huo ni kwa upande wa kiibada. Upande wa kimuamalati, upande wa kiukudi, ni wajibu katika ile amali ambayo unaifanya kila siku katika maisha yako ujue hukumu zake za kisheria. Maulama wetu maraji wanasema hivyo. Wewe ni mkulima, jua sheria za kilimo katika Uislamu ni wajibu, kwa sababu utafanya haramu, hutojua kwamba ni kipi kinachotakiwa kutolewa zaka, hujui kwamba umefikisha kiwango cha kutoa zaka au hujafikisha. Ikiwa wewe ni mfanyabiashara, ni wajibu, sio khiari, usome masala ya biashara katika Uislamu ili ufahamu kwamba ni wakati gani wewe utapaswa au hutopaswa kutoa khumsi. Kwa mfano, kutoa khumsi, kujua kwamba muamala, transaction unaoifanya ni halali au si halali. Lazima ukiwa ni mvuvi, lazima ujue hukumu za Kiislamu katika hilo. Ukiwa ni dalali, lazima ufahamu. Mtu unafanya udalali, pengine sunna ya udalali ni kusema uongo na kufanya exaggeration katika mambo ili upate cha kwako. Uislamu unasemaje? Sasa tukifahamu wajibu wa kisheria tutafahamu umuhimu wa kufikisha. Kwa hivyo kisheria ni hivyo. Kiakhlaki, wajibu ufahamu mambo ambayo ni ya kiakhlaki na mambo ambayo si ya kiakhlaki. Si wajibu jamani mtu afahamu kwamba anatakiwa ale vipi, aingie msalani vipi, anatakiwa awe na uhusiano namna gani na jinsia tofauti, muamala wake hata katika tendo la yule ambaye ni halali kwake liwe na akhlaqi gani na adabu gani.
Adabu za kula, adabu za kuvaa, adabu za kuzungumza. Hivi vyote ni wajibu katika sheria ya Kiislamu, na usipovijua utavifanya kwa taswira ambayo italeta picha mbaya kwa wasiokuwa Waislamu, kwa sababu wao wanakutizama wewe kama mwakilishi wa dini yako. Sasa utatizama haya mafungu matatu, mafiga matatu ya dini yanatuonesha kwamba ulazima wa kusoma sio kwa kiwango cha kuwa shekhe alimu mkubwa, kwa kiwango cha matumizi ya maisha yako ya kila siku. Hakuna khiari katika hilo, na usipofanya utaulizwa. Katika upande wa elimu hii ya pili tulioizungumza ya kisekula, ni wajibu kifai, ni wajibu wenye kujitosheleza. Mfano ni huu: ikiwa hakuna daktari, watu wanakufa kwa magonjwa, ni wajibu kwa umma mzima kusoma udaktari. Lakini wakijitokeza baadhi wakasoma wakaweza kutibu watu, ule uwajibu utaporomoka kwa wengine. Jamii inahitajia kujenga majengo kama hili, ni wajibu kifai, pawepo na wataalamu wachache watakaofidia medani hiyo. Kwa hivyo upande wa hizi elimu za kimazingira, za mazingira yanayotuzunguka, si watu wote wanaweza kuwa wavuvi, wala watu wote hawawezi kuwa wahandisi, wala watu wote hawawezi kuwa madaktari. Na ndipo tunapozungumza mara nyingi, ikifikia wakati ambapo wake zetu, binti zetu, mama zetu wanazalishwa na wanaume, ni wajibu kwa mabinti wa Kiislamu kusoma medicine, udaktari, wajibu, ili waweze kuondosha uharamu ule. Kwa sababu hata yule shekhe anayetokwa na mapofu akizungumza kwa hamasa sana, akihimiza sana hijabu, pengine mke wake anavaa na niqabu, mpaka hata gloves anavaa kwenye mikono yake. Huyu shekhe mke wake akiwa mjamzito anataka kujifungua, anampeleka kwa mwanaume, tena pengine si Muislamu, na anakunja mikono akienda akirudi Safa wa Marwa, anangojea habari ya kwamba vipi, salama. Anaona ni amani sana kumkabidhi mwanaume mkewe, kisha sio tu uso ukaonekana, bali akaona siri ambayo haifai kuonwa ila na yeye peke yake. Kisha yeye ndio kazi yake kumuuliza daktari, vipi, salama salama. Sasa kwa hali kama hiyo ni wajibu binti zetu watoke wasome elimu hizo ili waweze kuondosha hili tatizo la kisheria katika jamii ya Kiislamu. Sasa ndio maana nikaita kisheria, kwamba kisheria tukizungumza umuhimu tunasema kisheria ni wajibu. Hiyo ni nukta ya kwanza, wajibu kufikisha na wajibu kwa wale wanaofikishiwa kutafuta. Tunazungumza kufikisha kwa sababu hawaji. Elimu inafuatwa, haipelekwi. Lakini inapokuwa wale wanaotakiwa kufuata elimu hawaifati, ni wajibu wa yule aliyeibeba kuipeleka. Asikae kama Kaaba, haitoki pale, watu wanaifata tu, aende. Kwa hivyo kisheria ni wajibu kama tulivyoona kupeleka elimu katika shule zetu, ili wale vijana waliokuwa mashuleni ambao tumetoa utangulizi ule kwamba hawawezi kupata fursa muafaka ya kusoma dini kwa sababu ya usekula namna ulivyotubana. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili katika umuhimu ni suala la mwamko wa umma, kwamba umuhimu wa kufanya tablighi katika mashule unatokana na dhana nzima ya mwamko wa umma wa Kiislamu. Mashekhe ambao hawana maarifa wa hizo elimu zinazoitwa za kisekula peke yao hawawezi kuleta mwamko wa umma kamwe. Na vijana waliopata fursa ya kusoma masomo ya kisekula peke yake mpaka wakahitimu shahada ya kwanza, ya pili na pengine PhD, na ni Waislamu, hawana maarifa ya kidini, hawawezi kuleta mwamko wa umma vile vile.
Kwa sababu ya hiyo dichotomy iliyotengenezwa. Ili umma wa Kiislamu uweze kuinuka, lazima wawili hawa wakutane. Lazima tupate maarifa yale ya kisekula na wale watu wa kisekula wapate maarifa ya kidini. Hili ni muhimu sana. Tizama mjadala uliokuwepo sasa hivi Tanzania katika vyombo vya habari na taasisi zetu za Kiislamu kuiambia serikali kwamba ina ubaguzi katika kuteua Waislamu katika nafasi za kisiasa na nafasi vile vile za kiutendaji. Nadhani sote tunafahamu mjadala huu, na tafiti zimefanyika kuona asilimia ngapi ni Waislamu, wachache sana. Sawa, ni hoja muhimu, na umma wowote ule ambao ni hai sio mayit unahoji, ni kitu kizuri. Lakini suali la msingi ni kwamba wale Waislamu ambao tunaburudika tukisikia majina yao, anaitwa Juma, anaitwa Hasani, anaitwa fulani, ambaye ni waziri, ambaye ni mkurugenzi, ambaye ni meneja, wanajua dini yao, wanafahamu nafasi zao zile, namna ya kuweza kuzitumia kwa maslahi ya jamii zao. Kwa hivyo utaona mwamko wa umma hauwezi kupatikana kwa kuwepo na majina ya wasomi waliopewa nafasi za kisiasa au za kiutendaji, bali wanaweza kudhuru zaidi jamii ya Kiislamu ikiwa hawajui chochote katika dini. Mara nyingine wanaulizwa, jamaa zako bwana wameibuka, tufanye nini? Yeye ndio anayetoa mawazo ya namna ya kuwaviza Waislamu. Sasa lazima ikiwa tunapigania ukombozi wa umma wa Kiislamu sawa sawa katika level ya kieneo, kitaifa, kimataifa, hawa waliokuwa mbele lazima wawe na maarifa ya pande mbili, kwa maana ya kwamba ni wasomi wa kisekula, lakini wanajua mipaka ya dini zao, wanajua mipaka ya Uislamu kisheria, kiakida, kiakhlaki. Akida itawaongoza, akhlaki itawaongoza, sheria vile vile itawaongoza, hawatovuka mipaka. Kwa hivyo tunapowaacha vijana wetu wakasoma masomo ya kisekula, kisha wakapanda wakamaliza primary, wakaenda sekondari, wakaingia vyuo, tukatosheka tu na majina yao, tuna tatizo kubwa ambalo tunaliibua, ambalo limeshaibuka, nina mifano hai. Sio tu kwamba hawatoweza kutetea Uislamu, bali kuritadi ni rahisi. Hivi karibuni nilipata kijana mmoja wa ndugu zetu Makoja, anasoma nje, anasoma biology. Alikuwa akiniuliza kuhusu nadharia ya Charles Darwin, evolution of man, atatawur al-insani, na ananieleza kwamba mtoto wa fulani, mjukuu wa fulani ambaye fulani namfahamu pia, amekanusha dini na tunabishana sana, na anasema hakuna Mungu. Na kila wanapokuwa, kwa sababu hizi elimu kama tutavyoziona zinatengeneza mtu kuwa ni materialist zaidi. Kijana kila anapopata maarifa zaidi ndiyo yanamtenga na Mungu. Kwa hivyo alikuja kuniuliza mimi kwamba vipi, tunasemaje sisi Waislamu? Kwa hivyo nikawa nikizungumza naye na akasema anahitajia yule kijana amuite ili tuweze kuzungumza pamoja, kujua masala ya natural selection, sexual selection na vitu vingine ambavyo Kiislamu vinakubalika. Lakini masala ya binadamu kuwa asili yake ni ile, eti kwa sababu akipimwa katika DNA yake asilimia 98 mpaka 99 anafanana na nyani au ile jamii ya nyani, kwa hivyo asili yake ni ile. Haya yanamtengeneza kijana si tu kwamba hatokuwa ni resource kwetu, bali atakuwa ni sumu vile vile katika jamii ya Kiislamu. Kwa hivyo umuhimu wa pili uko hapo kwamba tukihitajia mwamko wa umma wa Kiislamu ni lazima hawa vijana ambao wamenyimwa fursa, nafasi, wasaa wa kupata maarifa ya kidini tuzipeleke ili kuhakikisha wana kinga ya kidini itakaowafanya zile elimu na maarifa yatakayomtoa nje ya uelewa wa kidini visimwathiri.
Nadhani nukta hiyo ya pili imeeleweka. Na mara nyingi hupenda kutoa mifano mimi kwamba wakati leo hii tunazungumza kuhusu mashahidi, Sayyidu Shuhada Hamza, Sayyidu Shuhada al-Imam Hussein, hao walipambana vipi? Upanga, shujaa kaingia, anajua mbinu za kupigana. Shujaa wa leo atakayepambania Uislamu ni wa sampuli gani? Tunamtaka awe na silaha gani? Wakati ambapo wewe jitihada zako ni kunoa upanga wako zaidi, mwenzako anao bastola. Kwa hivyo jitihada zako za kuendelea kunoa sana upanga haina maana kwamba utashinda sana, kwa sababu wewe kabla hujafika kisha kumaliza. Kwa hivyo ikiwa sisi tunaendelea kunoa panga zetu wakati mwenzetu ana bastola, hatutaweza kushinda. Tunachotaka kusema ni kwamba vita vya sasa hivi ni vita vya kielimu, vya kifikra, the battle of mind. Na kwa sababu ni vita vya kifikra, vya kiideolojia, vya kimtazamo, na ulimwengu unalenga si kumtawala binadamu kimwili. Kumtawala kimwili kumepitwa na wakati, kumtawala kiakili, kifikra, ili tufikirie kama wanavyofikiria na tuone kama wanavyoona, hatimaye tutavaa kama wanavyovaa, tutaishi kama wanavyoishi. Na tukitawaliwa kitamaduni, tutatawaliwa kiuchumi, kwa sababu tutakuwa ni soko rahisi kwao. Sasa katika ulimwengu ambao vita ni vya kielimu, vya kiakili, vya kimtazamo, tuna haja ya kumpa kijana wetu maarifa ya kidini. Hayatoshi yale ya kisekula, kwa sababu kisu chake kitakuwa butu, silaha yake itakuwa butu, hatoweza kupambana katika mapambano ya ulimwengu wa kisasa ambao mapambano yake ni mapambano ya kimtazamo, ya kiilmu, ya kifikra, ya kiideolojia. Kwa hivyo mashujaa wa leo sio wale wanaoingia na upanga katika vita na medani ya vita wakashinda. Mashujaa wa leo ni wale wataalamu wazuri wanaofahamu dini yao na wanaofahamu mambo ya kisekula. Naomba nitoe mfano mmoja ambao niliutoa katika graduation ya vijana wa Khatamul Anbiya Hauza. Nadhani kutokana na hadhira hii wengi hawakuwepo, nitoe mfano huo. Mantiki tunayoisomesha katika hauza zetu, ukisikia ilmu ya mantiki ni ya Aristotle. Na Aristotle amezungumza kuhusu kitu vijana wa vioni wanafahamu wa hauza kinachoitwa al-istiqra'u an-naqis. Katika mambo ya research tunasoma vile vile mambo ya deductive na inductive. Al-istiqra'u an-naqis maana yake ni kutoa hukumu ya jumla kwa kupima vichache, na hata research ndivyo tunavyofanya kwa sisi ambao tumekwenda mashuleni tukafanya research, kwamba unapokuja kufanya research kwa jamii fulani haufanyi interview kwa jamii nzima, bali unachukua baadhi, si ndio? Una select baadhi, na kuna vigezo vyake vya kwamba kwa population ile unahitajia watu wangapi wahoji. Mnafahamu vizuri. Let's say unataka kufanya kwa Waislamu wa Arusha katika mtaa, katika mathalan wilaya fulani, utaselect maeneo mbalimbali, utachagua baadhi ya watu utawahoji, kisha baadaye unatoa hukumu ya jumla, si ndio? Unasema kwamba asilimia kadhaa ya Waislamu wa Arusha wamesoma mpaka primary school wakamaliza, asilimia kadhaa mpaka form 4, asilimia kadhaa tu ndio waliofika chuo kikuu, kwa mfano. Umeipataje? Si kwa kuhoji watu wote, ni kwa ile al-istiqra'u naqis. Umetumia baadhi kupata hukumu ya jumla. Na wenyewe katika hauza wanasema hivi, kanuni ni hii, na mfano mkubwa wanaotoa ni huu kwamba alhadidu yatamaddadu bilharara wa yanqamishu bilburuda, chuma kinapanuka kwenye joto na kinasinyaa kwenye baridi. Hii ni kanuni ya jumla. Umeipataje? Kwa sababu ulichukua chuma cha kwanza ukakiweka ukaona kimepanuka, cha pili, cha 20, cha 100, si ndio? Ulivyochukua vyuma vile kama sampuli 20, 100, ukasema chuma kwa maana ya vyuma vyote, lakini umepima vyuma vyote duniani? Hujavipima.
Kitu gani kinakufanya uhukumu kwamba ni vyuma vyote? Hiyo ndio al-istiqra'u an-naqis. Sasa Aristotle alipokuja na principle hii, manhaji hii, kulikuwa kuna fajwa ya kiilmu, kuna vacuum, kwamba kitu gani kinachokufanya wewe uhukumu vingine vyote na hujavipima. Na utaona kwamba suala la research lina mjadala sana. Ndio mimi nikifanya research na wewe ukifanya research, findings zinaweza zikawa tofauti. Hatuingii huko, lakini ndio research tunazofanya vioni kwa kuchukua baadhi kutoa hukumu ya jumla. Sayyid Baqir Sadri, na hapa ndipo tunapozungumza masala ya vita tuliokuwa navyo. Sayyid Baqir Sadri ana kitabu chake cha manhaji ya istiqra'i. Mmoja katika wasomi wakubwa sana, na huyu bwana mimi namtizama kwa wale wanaojua Kiarabu wamsikilize. Bwana mmoja anaitwa Adnan Ibrahim. Huyo bwana ni library ya maalumat na ni hodari sana. Utaona maulama wengi wa Kisunni wakihojiwa kuhusu bwana namna wanavyomsema, na ukimsikiliza unamuona namna alivyokuwa mwerevu. Nadhani anatupa, mimi nikimsikiliza anapata ile picha ya filosofa wa zama za Kigiriki ambao wao hawakuwa, yani mtu akiitwa mwanafalsafa hisabati zake, kemia zake, biology ni yake, historia ni yake, language ni yake. Maana yake wanasema wao katika lugha yao scientia eminentia, kwa maana the science of all sciences, sayansi ya sayansi zote walikuwa nazo. Huyu bwana ana maarifa namna hiyo. Sasa huyu bwana ni mtu wa miaka 40 na tu, na ni dokta, ni Mpalestina. Anasema hivi, Said Baqir Sadri si mwalimu wa falsafa. Unajua kuna mwalimu wa history, mwalimu wa falsafa, alafu kuna mwanahistoria na kuna mwanafalsafa. Ni vitu tofauti. Kwa hivyo amemweka katika kategori ya kwamba huyu ni filosofa kwa sababu ya hiyo manhaji ya istiqra. Anasema kwamba ameweza kuziba pengo ambalo Aristotle hakuweza. Sio Aristotle, wataalamu kadhaa wa magharibi aliowataja wa miaka ya karibuni, anasema wameshindwa, lakini yeye ameweza. Alikuwa anajua Kiarabu tu, hakuwa anajua lugha nyingine. Na yule Zaki Najibu ambaye Waarabu ukizungumza mwanafalsafa wanamjua Zaki Najibu, alikuwa mtu wa karibu sana na Sayyid, wakiwasiliana na akimtaka tafsiri kitabu chake cha Istiqra ya manhaji Istiqra. Lakini akafariki vile alivyokufa. Na mara nyingi tunasema Saddam kumuua yule tu ilikuwa inatosha kuwa ni mtu mujrim, kwa sababu kamuondosha mtu ambaye ni fakhru kwa Waislamu, mwanafalsafa wa zama za sasa hivi aliyetoa majibu ambayo Aristotle hakuweza kuyajibu. Lakini alikuwa majibu gani? Aliweza, ni sawa sawa na kwamba falsafa ilikuwa inakwenda katika njia fulani ya reli ya treni, yeye akaweza kutengeneza njia ya kudivert, kwa maana ya kwamba mtazamo wa kifalsafa mahali ulipokuwa ni wa kimaterial, akataka kuwaonyesha upande wa pili ambao ndio chimbuko la mtu kusema kwamba madhali hivi vichache vina hukumu hivi, vilivyobaki vyote vingine vina hukumu hiyo hiyo katika masala ya istiqra'i. Sasa huu ni mfano, hatuna lengo la kutaka kueleza alisema nini kwa undani. Nachotaka kusema ni kwamba ameweza kuingia katika falsafa akawa ni silaha ya kuweza kubadilisha upepo wa watu ambao ni wasomi wa kisekula na kuweza kuelimisha ulimwengu, na vitabu vyake vinasomeshwa katika university mbalimbali za kimagharibi ya istiqra'i. Kwa hivyo tuna haja hiyo kwa sababu ya kuleta mwamko wa Kiislamu na kuzindua umma wa Kiislamu na umma usiokuwa wa Kiislamu, kuwa na majibu juu ya nadharia mbalimbali zilizoibuka. Umelishwa upande mmoja, upande wa pili unasemaje wa Kiislamu kuhusu nadharia mbalimbali? Unazungumza kuhusu mvua na vinavyosababisha mvua kushuka, Uislamu unaelezea nini?
Matetemeko ya ardhi inatosha tu tupande mimbar tuseme Mungu kakasirika? Tuna maelezo gani? Watoto wanakufa kwa namna za ajabu, Mungu yupo hayupo? Yupo. Una maelezo gani? Uadilifu wa Mungu uko wapi? Manake unazungumza Mungu ni mwadilifu. Hasa hawa watu kwa nini mimi mwenyewe naona huruma, Mungu hana huruma? Tizama hali yao, tizama watoto hawajakosea chochote, tizama wanakufa bila sababu. Uadilifu wa Mungu unaotangaza wewe, kule atakupa sababu za kisekula na maelezo ya kisekula. Sasa sisi Waislamu tueleze kwamba ni dini, ni Mungu au ni sababu za kibinadamu? Dini inatufunza nini? Sasa haya utayapata ukikusanya vitu viwili. Nakumbuka kisa tu cha kurefresh kwa sababu naona nimebakiza dakika chache. Nakumbuka wakati fulani bwana mmoja mnene amejaa mwili, alikuwa amekaa na mwenzake dhaifu amekonda. Akamwambia, bwana, kila ninapokutizama namna ulivyokuwa dhaifu nakumbuka njaa na umaskini wa Afrika. Kila nikikutizama nakumbuka Afrika na njaa yake. Na huyu aliyekonda mwembamba akamgeukia yule mnene akamwambia, na mimi kila ninapokutizama nakumbuka sababu ya njaa hiyo na huo umaskini. Yaani namna ulivyonenepa wewe umenipunja mimi. Na tunapozungumza ulimwengu wa kimagharibi na uchumi wa kimagharibi ni chanzo cha umaskini katika nchi zinazoendelea, ikiwa asilimia kubwa ya wakazi wake Waislamu. Sasa unapokuwa umesoma dini, waelezee watu kwamba hili ni la Mungu au ni la binadamu. Likiwa ni la binadamu, Mungu kwa nini halizuii? Na ndio utaona Mutahhari amezungumza sana kuhusu al-adlul ilahi na akajibu maswali haya kwa sababu ya msomi. Sasa tunasema hivi, lazima maarifa haya wapelekewe ili wawe ni silaha muhimu, wawe ni kile wanachokiita katika maendeleo ya jamii, awe ni human capital, sio human resource, human capital. Na human capital ni mtu ambaye ni msomi, anaweza kuleta changamoto, anaweza kuwa ni silaha. Hiyo ni nukta ya pili, naenda mbio nimalize zote kwa sababu muda umekwenda. Nukta ya tatu na ya mwisho katika umuhimu, hapa nitaruka vipengele ili tumalize haraka, ni kwa sababu ya maadili. Kwa hiyo tumeona kisheria dharura ya kuleta mwamko katika umma wa Kiislamu, tunatizama suala la maadili. Na hili tunajifunza kwamba elimu ya kisekula kasoro yake kubwa ni maadili, na ndiyo bidhaa adimu duniani leo hii, kwamba elimu bila utu, elimu bila maadili, elimu bila ubinadamu. Ni kweli tukisoma education tunasoma kuchange behavior. Ukisoma uchumi kuna ethics za uchumi, udaktari kuna ethics za udaktari, lakini kwa nini watu hawabadiliki? Na imeonekana kwamba dini ndiyo ina ushawishi mkubwa wa kuchange behavior za mtu kuliko kitu kingine chochote kile. Sasa wasomi wetu ni watu, na tunasema hizi elimu za kisasa zina produce materialist, watu ambao ni wa kimaada zaidi, wanaokanusha maadili. Na tunapowanyima zile elimu za kidini, tutazalisha watu ambao hawana utu, kama ilivyokuwa leo hii. Uchumi ukiwa hauna utu ni maangamizi. Ndio tunaona uchumi wa dunia leo hii, riba ndio muhimili wa uchumi wa dunia wa kibepari. Hii ina maana kwamba mwenye shida aendelee kunyonywa, kwa sababu maana ya riba ni kwamba mwenye haja akija kwako ukimpatia uchukue na ziada. Kwa hivyo unamnyonya yule mwenye shida. Kwa hivyo utu hakuna. Na nyie mna mfano wa mikopo inayotolewa midogo midogo, unabembelezwa kujaza fomu na nini, lakini jamaa wanakuja wanachukua makochi yako, wanachukua TV yako, wanachukua kila kitu, kwa sababu lengo ni kuchuma, si kusaidia. Na uchumi wa kibepari kwa sababu ya riba umeongeza umaskini duniani, kwa sababu elimu ambayo haina utu. Na mara nyingi mimi hutoa mfano nikasema hivi, masala haya ya mikopo inayotolewa hii ya riba ni sawasawa na kile tulichokizoea sisi.
Kwa mama zetu, hasa katika mwezi wa Ramadhani pindi wanapopika uji kwa mfano, huwa mama huchukua limao akalikamua katika uji, kisha akimaliza kulikamua ndio basi? Hapana, huwa analiongeza maji kidogo, si ndio? Anaongezea maji kisha analipikicha zaidi kidogo, kisha anaweka yale maji. Sasa mimi huona riba hizi na mfano huo, mikopo hii na mfano huo, kwamba umeshakamuliwa ukabakiza kidogo kama kimekwisha, sasa unapewa kingine kidogo, lakini kile kidogo unachopewa si kwa sababu unapendwa sana, si kwa sababu limao limekosa maji tunalirudishia maji yake, hapana, ni kwa sababu tuna lengo ya kutoa na kidogo kilichobaki, yani yale mabaki katika limao ambayo ni tumeshindwa kuyakamua, tunataka yatoke na maji vile vile. Kwa hivyo unapopewa ule mkopo ni kwamba kile kidogo cha kwako pia kichukuliwe, kilichobaki ambacho hawakuweza kuchukua. Ndio maana mwaka 2004 takwimu za Umoja wa Mataifa zikaonesha kwamba asilimia 44 ya utajiri wa dunia unamilikiwa na 1% ya watu duniani ambao ni matajiri. Kufikia mwaka 2014 takwimu zikaonesha za Umoja wa Mataifa zikaonesha kwamba asilimia 48 ya uchumi wa dunia wote unamilikiwa na watu 1% matajiri wakubwa duniani. Kisha wakasema ikifikia mwaka 2016 asilimia zaidi ya 50 ya uchumi itamilikiwa na watu 1%. Na hao 1% walochukua hizo zaidi ya asilimia 50, hawa waliobaki vile vile kuna matajiri wetu hawa wa kawaida sasa kama hawa Tanzania unawafahamu wakubwa, na wao sasa wanamiliki asilimia 46 ya hiyo iliyobaki yote. Tunapokwenda inazidi, tunalimbikiza mali kwa wachache na wengi wanakosa. Ukitizama katika level ya kinchi, nchi za kaskazini zinaendelea na za kusini zinaendelea kuwa maskini zaidi. Sasa huu ni uchumi na ni elimu na maarifa ambayo hayana utu. Siasa isiyokuwa na maadili ni mchezo mchafu. Masala ya kijeshi yasiyokuwa na maadili ni maangamizi. Elimu isiyokuwa na maadili ndio hayo tunayoyaona katika maabara, mambo ya genetic engineering. Watu hawatizami kuproduce kitu ambacho kinaweza kumnufaisha binadamu hata kama kinamdhuru. Madhali kinaingiza kipato, na leo hii mtaona kwamba mazao mengi tuliokuwa nayo yatatoweka. Hawa watu wa TPRI hapa Arusha angalau wamehifadhi baadhi ya mbegu za asili, mpunga wa asili, mahindi ya asili, mchele wa asili, sijui nazi za asili, lakini vyote vinatoweka hivi, vitabaki katika nyumba za makumbusho, kwa sababu tumekuwa wameintroduce mazao mapya ambayo dawa zake wanazo, wakitaka kurusha na kutibua maradhi ya hiyo mimea wanatibua, kisha dawa wanazo tayari, kwa sababu ni kitu wamekiproduce wao, wanajua weakness zake, wanaweza kutibua maradhi. Sasa hii elimu ya sasa hivi ni ile elimu ya madaktari kuandamana hata kama wagonjwa wanakufa, ili mradi waongezewe mishahara. Kwa hivyo dharura ya tatu ni ya kimaadili. Sina muda, nilikuwa nataka kunukuu baadhi ya nukuu hapa za kina Stalin na Karl Marx kuhusu masala ya akhlaqi, namna ambavyo wanapromoti mambo yasiokuwa na akhlaqi na kuamini kwamba akhlaqi si kitu cha kudumu, ni kitu kinachobadilika. Sasa hizi nukta tatu zinatosha. Nitamalizia kwa sababu muda umekwenda sana, nitamalizia kwa kusoma tu nukta za mwisho za namna ya ufikishaji na namna nne vile vile, zile zilikuwa tatu, hizi ni nne. Kwanza, kutumia fursa ya masomo ya kidini ambayo kisheria, kiserikali yapo. Nafasi ya vijana kufundishwa masomo ya kidini ipo. Sio nafasi yangu kuzungumza changamoto zitazungumzwa, lakini fursa ipo kwamba kuna masomo ya kidini mashuleni. Sisi hasa sisi walimu wa kisekula na wa kihauza wote tunaweza kufunza vijana wetu Mambo ambayo ni introduction katika dini. Uislamu ni nini? Zaka ni nini? Misingi ya dini, furuu dini, Hivi sote tunaweza. Haya mambo tunaweza tukatumia fursa ya yale masomo ya kidini kama ambavyo hapa TIMSIU inafanya hapa Arusha, na wanashule nyingi sana wanafanya hivyo. Sasa huu ni mwito kwamba kwetu sote katika maeneo tuliokuwa nayo tutumie fursa hiyo kwa kujitolea kwa namna yoyote ile. Ni ibada hii, kuweza kuwasomesha vijana mambo ya msingi ya dini katika ile fursa ambayo tumepewa na serikali ya masomo ya kidini. Namna gani, mjadala utakuja baadaye, kwa sababu kuna syllabus iliyokuwepo inayotumika na kuna vitabu vya kufundishia. Tumewahi kusema katika semina zetu hizi mara kwa mara kwamba tutumie vitabu vile vile na mtiririko uliokuwepo, lakini katika nukta zile zile tueleze upande wa pili wa madhhabi ya Ahlul Bait. Kama unazungumza nguzo za imani, zungumza upande wa Ahlul Bait unasemaje. Kama kuna furuu dini ziko za Ahlul Bait, elezea, ili yule aweze kufanya mtihani vizuri, lakini na wakati huo huo afahamu itikadi yake sawa sawa. Kwa hivyo njia ya kwanza ni kufundisha. Njia ya pili ni mihadhara. Tunaweza tukawa na utaratibu wa viongozi wa kidini au hata walimu wetu wa sekula kuwa na utaratibu wa kwenda mashuleni na kukutana na vijana wa Kiislamu na kutoa mihadhara ya Kiislamu, kutoa mafunzo ya Kiislamu. Na hili linaweza kwenda mpaka vioni, kuweka semina mbalimbali vioni, zile public lecture katika vyuo vyetu, kutoa mafunzo ya Kiislamu kwa vijana wadogo hawa wa sekondari. Wapi tunaweza tukatumia fursa hiyo vile vile kuweka mihadhara mbalimbali na kuweza kuwafundisha. Jingine ambalo litachukua muda lakini linawezekana, sisi kwa wafuasi wa Ahlul Bait ni lazima tutengeneze syllabus hii kwa malengo ya muda mrefu, na kuwa na wasomi kama hawa. Hawa ni sehemu ndogo sana katika waliohudhuria. Wengi tunao, wengine ni ma curriculum developer kitaalamu, wengine ni wasomi kwa maana walimu wanafundisha, kwa hiyo wamesoma kozi za curriculum. Kwa hiyo tuna resource ya kutosha ya kutengeneza kamati ambayo inaweza kutengeneza syllabus na kuteua vitabu vya kufundishia, kwa sababu sisi ni Watanzania na tuna haki na imani yetu na tuko huru katika kusoma ya kwetu. Hakuna ambaye tukiwa tumejipanga anaweza kutuzuia kufundisha syllabus yetu na mitihani ikatungwa rasmi ikawa inatambulika. Ni haki yetu. Ni kwa vile hatujajipanga, kwa hivyo hatuko tayari kwenda kuidai. Na tunapotaka kuidai lazima tuwe tumeshajiandaa. Syllabus yenu iko wapi? Hii hapa. Wakiitizama iko kitaalamu. Vitabu vyenu vya kumuongoza mwalimu kufundishia viko wapi? Hivi hapa. Wakitizama wanaona ni kitaalamu. Ni haki yetu sisi kupewa fursa hiyo, na baraza la mitihani litawalipa hata watakaosahihisha, kama ilivyokuwa katika hii mitihani ambayo ipo sasa hivi. Niwapeni mfano tujue madhara ya sisi kutokuwa na vitu hivyo. Nimeongeza muda kidogo, mtanisamehe kiasi kama dakika 5. Tumeona sisi katika mitihani hii ya kidini inayoletwa mashuleni, form 4, form 6, namna maswali yanavyoulizwa, na kila mara takriban utakuta kuna maswali ya kuponda ushia. Mbali na kuwa vitabu vyenyewe vya kufundishia vimeponda ushia, na sisi sote tunafahamu vimeponda ushia. Hivi karibuni
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟